Nzuri. Nikusaidie nini?
Leo nimekuletea zawadi. Ernest, nakupenda, nakuhitaji sana. Laiti kama huu moyo ungekuwa unafunguka, basi mimi ningekufungulia uone jinsi unavyolia kwa ajili yangu, tena kwa machozi ya damu. Nakupenda, nakuhitaji sana, naomba upokee hii zawadi.
Hii zawadi gani? Yaani unaniletea zawadi kama nani kwangu? Hivi unahisi mimi naweza nikashawishika na vizawadi vidogo kama hivi? Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba sikupendi? Sikuhitaji wewe, sikupendi, sikutaki. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo? Wewe unahisi hiyo zawadi inaweza kanishawishi kurudi kwako? Elewa, sikupendi. Nielewe, sikutaki wewe. Sikupendi, sikuhitaji wewe, sikutaki hizo zawadi hizi zikanileta kwako. Sikuhitaji, nielewe. Wewe mwanaume unakuwa king'ang'anizi, wewe mwanaume kama mshenzi vile. Sikuhitaji wewe, sikupendi, sikutaki. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo? Sikutaki, elewa. Mtu akikwambia kutaki, wewe unaelewa. Sio kwamba unakuwa king'ang'anizi. Wewe sio hadhi yangu. Hivi unavyoniona mimi naweza nikawa na boyfriend kama wewe? Tena ukome, tena ukome kuja hapa nyumbani kwetu. Umeona huko mitaani haitoshi ukaamua uje hadi hapa nyumbani. Sikupendi, nielewe, sikutaki. Zawadi kama hivi. Hivi wewe mbona uelewi wewe? Yaani mwanaume mwenyewe wa ovyo kama unaweza kutembea na mimi. Wewe unavyojiona unaweza kama boyfriend wangu wewe mimi. Hebu toka huko bwana, mimi sikuhitaji. Wewe mbona king'ang'anizi hivyo? Sikupendi, elewa. Mtu akikwambia kupendi, elewa. Sio unakuwa king'ang'anizi kama hivi. Sikupendi, sikuhitaji. Mbona uelewi wewe mwanaume? Mwanaume gani sielewa? Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe sio hadhi yangu. Unapoona mimi naweza nikawa na wewe. Tena ukae mbali na mimi.
Kuna shida gani?
Dada, huyu mwanaume king'ang'anizi sana.
Kwa nini unafanya hivyo? Ndivyo wazazi wetu walivyotufundisha hivyo. Hata kama ni king'ang'anizi, umpendi, umtaki, ukufanyia ukupaswa umfanyie hivi, umtupie vitu vyake alivyokuletea. Vina thamani sana kwake. Sawa, kwako havina thamani, ila kwake vina thamani. Sawa, usiwe hivyo. Mbona hatukulelewa si hivyo? Jifunze kuwa mkarimu, mnyenyekevu na mtiifu pia kwa kila mtu, hata awe mbaya kwako. Sawa mdogo wangu.
Ah, kwa hiyo ndo unajidai dada wa huruma, si ndio? Basi wewe uwe ndo mume wake wewe, kwa sababu unajidai wewe dada wa huruma sana. Mimi simpendi, kwa nini unielewi dada?
Ni sahihi unavyoongea, lakini ukumbuke macho yake yalikuona wewe, hayakuniona mimi. Huyo mtu anakupenda japo humtaki, mapenzi hayalazimishwi najua, lakini jifunze kumpa kauli nzuri, hata kama akiona amekataliwa, lakini kwako kuna kauli ambazo alizipata nzuri. Usimfanyie hivyo ulivyomfanyia, haipendezi wala hatukulelewa hivyo. Kakangu, mapenzi hayalazimishwi, na siku zote jitahidi kutafuta mtu ambaye atakupa amani, atakupenda, atakuthamini na atakuheshimu pia. Mapenzi hata siku moja hayalazimishwi. Mdogo wangu, kwani umefanya vile eh? Ulichokifanya sio sahihi na haipendezi, na sivyo wazazi wetu walivyotulea. Hata kama ulikuwa humtaki, haikutakiwa umtupie zawadi zake. Huo sio utu wala uungwana wala sio ukarimu. Sijapenda ulichokifanya, umenisikia?
Lakini dada anakuwa king'ang'anizi, mimi simpendi, anakuwa ananifuata, simtaki. Kama unamfuata wewe, basi wewe mume wako wewe, mimi simtaki.
Hapana mdogo wangu, nisikilize. Ni kweli humtaki, lakini sio kwa hivyo. Jaribu kumkataa mtu kwa heshima na ustaarabu. Ninachokuomba, tafuta siku mpate yule kijana ukamwombe msamaha. Tumeelewana?
Sitaki dada, nikimwongelea maneno mazuri atashawishika yule atanifuata tena. Mimi simuhitaji dada, simpendi, simtaki.
Hata kama, lakini mbona umebadilika eh?
Simtaki, simtaki dada, mimi simtaki.
Nisikilize, hebu nisikilize.
Macho yangu haya.
Mdogo wangu, vipi? Mbona sikuelewi? Mbona kama leo haupo sawa kuanzia asubuhi ulipoamka nimekuona kabisa haupo sawa, mpaka sasa hivi nimekuleta hapa, nimekununulia juisi unywe, unaichezea tu mpaka unaimwaga. Kuna shida gani?
Hamna kitu dada, mimi nipo sawa.
Una uhakika?
Ndiyo.
Hapana, ukumbuke mimi nakujua vizuri, nakufahamu sana. Haupo sawa, maana kwenye tumbo la wazazi wetu tumezaliwa wawili tu na nimekulea mwenyewe. Kwa hiyo najua ukiwa haupo sawa, najua ukiwa upo sawa pia najua. Nakufahamu sana, nakufahamu vizuri sana. Haupo sawa mdogo wangu, niambie tu una shida gani?
Kusema ukweli dada, kuna kitu kinaniumiza sana. Moyo wangu unakuwa unaniuma.
Ni kitu gani hicho unaumwa?
Dada, najikuta moyo wa kumpenda tena je, unarudi kwa sababu nimemuona sehemu.
Aje, unampenda tena?
Ndiyo dada.
Una uhakika?
Ndiyo.
Sasa amefanya nini?
Nimemuona supermarket alikuwa na mwanamke mwingine dada.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya usiwe sawa?
Ndiyo dada. Roho inaniuma kwa sababu nahisi kumpenda tena.
Ina maana unampenda kumbe?
Ndiyo dada.
Kwa hiyo ukimwona tu mtu na mwanamke ni mtu wake, ndio ulivyofikiria? Hawezi kuwa ndugu yake, maybe labda mfanyakazi mwenzie.
Hapana dada, mimi nahisi ni mtu wake kwa sababu yani jinsi nilivyowakuta na walivyoshikana inaonyesha kabisa ni mpenzi wake dada. Roho inaniuma, naumia.
Kwani ndugu hawashikani? Hebu acha kujiumiza bwana. Lakini ni marafiki pengine, usifikirie huko. Wala mtakuwa tu ni marafiki, ni mawazo yako tu, wala hicho kisikufanye wewe uwe eti usiwe sawa. Hapana. Wewe kama ushakiri unampenda, umtafute, uende ukamwombe msamaha vile nilivyokuambia, na ye mwenyewe atakuelezea kuhusu huyo mwanamke, lakini sio wewe tu umjudgment kwamba eti ni mwanamke wake. Hapana. Kuna urafiki mwingi kwenye hii dunia yetu sasa hivi. Urafiki uko aina nyingi sana. Wale ni marafiki ama ni ndugu, maybe huwezi jua, lakini usimjudgment mtu kiasi hicho. Ajui mwenyewe anakupenda na unalijua hili. Ni wewe tu mwenyewe. Huko unakofikiria wala kwingine pengine mwenzio wala si.
Dada, naogopa. Nitaanzaje kumwambia? Nitaanzaje? Kwa sababu nilimkataa vibaya siku ile, yaani hatunielewa kabisa dada, naogopa.
Sawa mdogo wangu, usikose furaha, sawa? Mimi nakupenda sana. Usijali, siwezi kuwa mbali na wewe. Si unaona siku zote niko na wewe. Nakupenda sana. Tumezaliwa wawili tu, nisipokupenda itakuwa. Nakupenda pia. Nakupenda mdogo wangu.
We kifadulo, simama hapo hapo. Yaani nilikuwa nakutafuta sana wewe. Na namshukuru Mungu nimekutana na wewe. Alokuambia utembee na mume wangu nani? Hivi kwa unavyojiona wewe, kuna kitu ambacho unakosa kwangu hadi unajipelekesha kwa mume wangu? Tena nakuonya ukae mbali na mume wangu. Sijui unanielewa? Kaa mbali na mume wangu, nampenda sana. Usije ukawa unajipa nafasi, unajipa kipaumbele kwamba wewe ndio boyfriend, girlfriend wake. Yule ni mume wangu mimi, sijui unanielewa? Ukae mbali na mume wangu, nakuonya tena. Sijui unanielewa? Lione na macho yako, ona anavyoniangalia. Unifahamu. Kaa mbali na yeye. Siku nikikuja kukuta naye tena, Pia mbele ya Mungu nitakuua wewe mshenzi. Ovyo kwa sura gani ulivyokuwa kiembamba wewe unafikiri unaweza kutoka na boyfriend wangu? Tena ukome. Na kuonya tena kwa mara ya mwisho. Bado nampenda na muhitaji na naona ana nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Kwa nakuomba. Siku nikikuta naye, wallahi na pia mbele ya Mungu wangu nitakuua we mshenzi.
Ndio. Unajua nini mdogo wangu? Toka wazazi wetu wasafiri, usiku wa jana nimejikuta namkumbuka sana mama. Yaani mpaka kulipokucha asubuhi nimempigia simu saa 12 kamili kumuuliza anarudi lini.
Wewe unadeka sana kwa mama. Mimi nishakuzaa maneno yako. Sema wewe maneno.
Nadeka tena?
Unadeka ndio. Watoto wa kike ndio wanadeka kwa mama, sio wa kiume. Wewe linga na baba, mimi linge na mama.
Amna, mimi nawapenda wote. Nampenda mama, nampenda baba.
Sijasema kwamba huwapendi wote, ila mtoto wa kike atakiwa alinge na mama na wa kiume unatakiwa ulinge na wa kiume. Unawapenda, lakini mimi natakiwa rafiki yangu awe mama na wewe rafiki yako awe baba.
Ah.
Eh.
Okay, sawa. Uniambia kuna kitu utaniambia. Kitu gani?
Kwani hicho kitu kinafurahisha na pia kinahuzunisha.
Vipi?
Unakumbuka yule demu wako aliyokuacha pale?
Ernest.
Huyo huyo. Simekutana naye njiani bwana. Asianze kumbwatukia maneno. Oh, achana na mume wangu, sijui wa kifadulo, sijui nini vikapanda, vikaenda vikashuka, nikamwambia mimi wala sijajibu chochote. Nimemtazama tu, kazi yangu ni kucheka tu na kutabasamu.
Unajua yule wewe hakufahamu. Ajui kama mimi na wewe ni mtu na mdogo wake.
Habari zenu?
Salama.
Ajei, mambo?
Poa.
Ajei, nimekuja hapa kwa ajili ya lengo kukuomba msamaha. Najua nilikukosea sana, nimetambua makosa yangu, naomba unisamehe Ajei, nakuahidi sintorudia tena. Nisamehe sana, najutia kile nilichokifanya hakikuwa sahihi kwako, kwa sababu nimekuja kutambua kwamba ulikuwa na upendo wa dhati kwangu, na nakuahidi sintorudia tena. Ajei, nimegundua kwamba moyo wangu bado unakupenda sana, naomba unisamehe. Ahidi sintorudia tena. Nitaheshimu hisia zako, nitakupenda kwa dhati na kusikiliza kile ambacho unataka wewe. Naomba unisamehe sana, nakuahidi sintorudia tena kukufanyia hivyo kama nilivyokufanyia.
Maana najutia sana ndani ya moyo wangu, naumia. Sirudii tena.
Kwanza kabla ya yote, unatakiwa umuombe msamaha mdogo wangu Sofia. Mdogo wangu.
Nani yako? Ina maana wewe ni mdogo wako?
Ndiyo, huyu ni mdogo wangu. Kwani wewe ulikuwa umjui?
Wifi, naomba unisamehe. Najua nilikukosea sana. Nilikushtumu na kukutukana na kukunenea maneno mabaya. Sikujua kwamba wewe ni mdogo wake na Ajei. Naahidi sintorudia tena kukufanyia hivyo wifi yangu. Nitakuheshimu kama wifi yangu. Naomba unisamehe sana wifi.
Usijali, mimi nilishakusamehe tangia ile siku, kwa sababu nilijua unampenda kaka yangu. Kuwa na amani, mimi sina shaka na wewe na wala sina kinyongo na wewe. Nishakusamehe tangia siku ile, ila tu nataka kuambia kitu hiki kimoja. Unapoona jambo usilichukulie tu yani juu juu, fuatilia kwanza upate uhakika kama je, ni kweli, afu ndo uanze sasa kuongea hayo maneno yako. Sawa?
Asante sana wifi, na nakupenda pia, na nimefurahi kwa sababu umenisamehe.
Asante. Usio na wasiwasi, tuko pamoja.
Asante. Ajei, naomba unisamehe sana. Najua nilikukosea sana siku ile. Sikufanyia kitu ambacho ni sahihi kwako, na sikuheshimu upendo wako ambao unanipenda sana. Nakuahidi sintorudia tena. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimeshakusamehe. Nimekusamehe Ernest. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Moyo wangu unakupenda sana. Na naahidi kukupenda daima. Sitokuacha.
Asante.